Bana, na this weekend bana ilikuwa ni birthday kwa bidada Zuchu. Happy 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 belated birthday kwake Zuchu. Na moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea ku make headlines sana ni baada ya kwenye birthday party ya Zuchu kuonekana Diamond Platnumz na Diamond kushare video ambazo yuko pamoja na Zuchu kwenye Insta story yake. Unajua zile wanaimba nyimbo za pamoja na nini na vitu vingine kama hivyo, na mastaa kibao walijitokeza, alikuwepo Jux pale, walikuwepo wasanii wengi sana ambao walijitokeza kwenye ile birthday party ya Zuchu. Lakini bwana, moja kati ya kitu ambacho baada ya wale watu kuonana, japokuwa Baba Levo pia alizungumza akasema kwamba kulikuwa na issue za kifamilia, ni kweli hao watu waligombana and all stuffs bana. Kitu ambacho kimeleta maswali mengi pia zaidi ni baada ya Zuchu na Diamond kionjo cha ngoma yao kuchezwa pale kwenye ile birthday party. Yani unajua zile wameshamuimbia happy birthday na nini, alafu baada ya hapo kikapigwa kipande sasa ukasikia huku Zuchu chu, alafu ehe zombie sijui unanielewa bana. Kwa hiyo ikaonekana ni kama kuna ngoma mpya ambayo inatarajiwa kuja kati ya hao watu wawili, lakini hii imeonekana sio mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kufanya hivyo, kwa sababu pia hata ngoma yao ya pamoja ya mwisho ambao wameitoa ilikuwa ni hivyo hivyo, wali announce kwamba jamani tumeachana na nini, baadaye ikaja ikatoka ngoma ya pamoja. Kwa hiyo imeonekana kama ni vitu ambavyo vimezoeleka. Huenda labda hawa watu wawili Diamond pamoja na mpenzi wako mubebe wako bidada Zuchu mngetafuta a way nyingine labda ya kucatch tension za watu, kwa sababu hii imezoeleka. Hata ukitazama mapokeo ya hili swala haikuwa tension ile ambayo watu tulikuwaga nayo zamani, like ukisikia okay Zuchu na Mondo wameachana, watu like oh jamani nini kinaendelea, lakini this time around haijawa vile kama ambavyo watu tulikuwa tumezoea, haijawa vile kama ambavyo wao wenyewe nadhani walikuwa wameitarajia iwe. Yani unajua tension imekuwa ni ndogo sana, kwa maana hiyo mambo yamekuwa ni kawaida. Sawa, kiki inaweza ikawa inampeleka msanii mbali, kiki inafanya mambo yanaenda viral zaidi, lakini bwana, tafuteni namna nyingine ya kuiweka hiyo kiki yenu, kwa sababu kiki yenu imekuwa ni ya kawaida sana jamani. Sizungumzi nini na nini, lakini kiki ya kuachana tumeichoka. Tunataka aina nyingine ya kiki ambayo kidogo italeta tension, yani italeta ile hamasa ya watu kutaka kujua. Hii ya kuachana jamani, tunajua nyinyi hamwezi kuachana, na ikitokea mmeachana mtu huwezi ukaaga. Ukiachwa hivi unapata wapi nguvu ya kuaga? Eti jamani nimeachwa mimi siendelei. Really? Ukiachwa unachanganyikiwa. Unakumbuka enzi za Tanasha alivyoachwa, unashangaa tu Tanasha hayuko Bongo. Jamani yuko wapi? Kenya. Mpigieni simu. Tanasha hayupo, wameachana. Yani hapo kila mtu ana stress zake. Zari the same, unasikia tu Zari hajaja Bongo muda mrefu, sijui Zari yuko South Africa na vitu vingine kama hivyo. Huko ndo kuachana. Lakini kuachana shogangu, unapata muda hata wa kuandika kwamba jamani mimi nimeachana na mpenzi wangu. Ah, jamani mbona mnatutania? Hii kiki kiufupi tumeichoka. Next time ikiwa mnataka kutoa ngoma, jaribuni kuleta ubunifu mwingine zaidi kwenye kiki ambazo mtakuja nazo.
Okay, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Zuchu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to the one that loves you.
Spotlight.